Imempasa kuutambua wajibu wake mbele za Mungu. Kila mtu imempasa kuutambua wajibu wake mbele za Mungu. Ndio ujumbe wetu wa leo. Kila mtu imempasa kuutambua wajibu wake mbele za Mungu. Amen. Andika ujumbe unaosema hivi: kila mtu imempasa kuutambua wajibu wake mbele za Mungu. Kila mtu imempasa kuutambua wajibu wake mbele za Mungu. Amen. Kila mtu imempasa. Kila mtu imempasa. Kila mtu imempasa kuutambua wajibu wake mbele za Mungu. Amina. Sasa wajibu ni nini? Wajibu ni kazi au jukumu au jambo lolote ambalo mtu anapaswa kulifanya, kulitimiza. Wajibu ni kazi. Wajibu ni kazi au jukumu au jambo lolote ambalo mtu anapaswa kulitimiza, na wajibu wa kulifanya hilo jambo unakuwa ni lazima. Haleluya. Haleluya. Kulifanya ama kulitimiza ni lazima alifanye. Kwa hiyo wajibu ni jambo fulani au kazi fulani mtu ambaye anapaswa kuifanya, alafu sio kwa ombi, ni lazima aifanye. Mfano wa kwanza ni wa kuabudu. Amen. Kumwabudu Mungu ni wajibu wa lazima kumwabudu. Haleluya. Naanza na wajibu ulivyo. Sawa, nikisema wajibu namba 2. Wajibu ni kushiriki kikamilifu katika jambo linalokuhusu kibinafsi. Hiyo ni namba 2. Ya kwanza nimesema hivi, wajibu ni kazi au jukumu au jambo lolote ambalo mtu anapaswa kulifanya au kulikamilisha. Haleluya. Alafu wajibu huo ni lazima. Sisi tunaelewa? Ni lazima. Namba 2, wajibu ni kushiriki kikamilifu katika jambo linalokuhusu kibinafsi. Amen. Wajibu ni kushiriki kikamilifu kuhusu jambo fulani hivi linalokuhusu wewe kibinafsi. Hapo naomba ujenge mtazamo wa kunielewa. Amen. Wajibu ni kushiriki kikamilifu katika jambo linalo kuhusu kibinafsi. Yaani kuna jambo lipo mahali fulani, lakini hili jambo ambalo liko mahali fulani, bila mimi kujitoa au kushiriki kikamilifu, jambo hili halitawezekana. Pale kuna neno lazima, lazima liingie pale. Amen. Wajibu ni lazima. Amen. Wajibu wa kuabudu ni lazima, wala sio ombi mbele za Mungu. Bwana anamwambia Musa, toka katika kitabu cha Kutoka, ukisoma ile sura ya 12, ukisoma kitabu cha Kutoka 12, sura ya 12, tunaona Kutoka 12, Bwana anamwambia Musa maneno haya. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akamwambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wana wa Israeli, semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 na mwezi huu wa kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo wa watu kwa nyumba moja. Lakini kuna mstari wangu wa kweli. Kweli, kuna mstari wangu wa kweli ninautaka. Kweli. Ngoja nirudi sura ya 13.
Bado sijafika sehemu, nirudi sura ya 7 tuone. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii kwako. Utanena hayo yote nitakayokuagiza. Bado narudi sura ya 12. Bado ni hapa sura ya 12 narudi. Kutoka. Subiri kidogo. Hapa imenikanganya. Subiri kidogo, subiri kidogo. Sura ya 9 asema hivi: ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Ibrania yusema hivi, yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wakanitumikie. Sasa Mungu anaanza kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, anataka watu waende wakamtumikie. Yaani Mungu anawaingiza watu kwenye wajibu. Haleluya. Jambo la kwanza ni Mungu anawaingiza watu kwenye nini? Kwenye wajibu. Soma huko Kutoka sura ya 9 mstari wa kwanza anasema, akamwambia Musa, ingia kwa Farao, mwambie Bwana asema, Bwana yuasema, Mungu wa Ibrania yuasema, wape watu ruhusa watu wangu waende wakanitumikie. Waende wakanitumikie. Unaona? Waende wakazidi. Tena anasema mstari wa pili, kwani wakikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia. Huko nyuma mbele anasema atawaadhibu, atafanya vile na vile. Lakini pointi yangu ya msingi iko hapa. Waende wakamtumikie Bwana. Kwa hiyo Mungu anatengeneza wajibu tangu mwanzo. Mungu alipoanzisha taifa alikuwa anatoa na wajibu. Alipomuita Musa alimpa wajibu. Wajibu aliopewa Musa ni wajibu wa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ili awalete katika nchi ya raha ya Kanani. Na ndipo Bwana anamwambia Musa, nenda kwa Farao, mwambie Farao awape watu wangu ruhusa waende wakanitumikie. Waende wakanitumikie. Maana kutumika ni nini? Kutumika maana yake ni kazi. Sawa sawa. Wewe ukasema mtu anatumika alafu isiwe kazi. Kutumika tunajua maana ya kutumika. Hapa anasema waende wakanitumikie. Maana yake kazi ya kwanza ya kumtumikia Mungu ni ipi? Kazi ya kwanza ya kumtumikia Mungu ni kumwabudu, tena kumwabudu katika roho na kweli. Maana kazi ya Mungu anayewatoa, kuna mahali panasema vizuri katika kitabu hiki cha Kutoka kwamba wape ruhusa watu wangu waende wakanitumikie na kuniabudu na kunitolea dhabihu. Waende wakanitumikie na kunitolea dhabihu. Hilo neno akalizungumza Bwana kwa kinywa cha Musa, anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya. Katika kitabu cha Kutoka nadhani tu mstari wa nukuu vizuri sijaushika, lakini ndio maneno yake yanavyosema kwamba wanapotoka waende wakanitumikie na kuniabudu na kunitolea mimi dhabihu. Sasa tunaona kazi ya wajibu ambayo Mungu alianzisha kwa mwanadamu. Jambo la kwanza, wajibu wa kuabudu ni wajibu wa kwako wewe na mimi. Haleluya. Maana kila mtu imempasa kutambua wajibu wake. Wajibu wa kwanza ambao unakupasa kuutambua wewe ni wajibu wa kumwabudu Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama Mungu muumbaji wako. Inakupasa utambue kwamba Mungu ni Mungu wangu, naye ndiye, hakuna badala yake Mungu mwingine. Haleluya. Yeye badala yake hakuna Mungu mwingine. Sasa ukitambua Mungu amekuita kwa neema ya wokovu, tambua Mungu amekupa wajibu wa kutembea katika hiyo neema na amekupa wajibu wa kushiriki habari njema kwa wengine. Haleluya. Kwa hiyo wajibu maana yake, ninapozungumzia kila mtu imempasa kutambua wajibu wake, ni jambo la muhimu sana. Kila mtu kuutambua wajibu wake. Ningeomba watu walioko nje waweze kuingia ndani wakati tunaendelea na ibada. Napenda sana ibada iwe moja kusiwe na ibada kule nje. Kukiwa na watu wanne watatu nje sina ibada, bali nafanya mizaa. Haleluya. Ninaomba sana kama ni watoto wadhibitiwe ndani na turudi ndani pamoja tuweze kusikiliza neno la Mungu. Wakati wanatenga chakula mezani, nani ambaye anaondoka katika meza?
Nani ambaye chakula kinapotengwa mezani ndio wakati anajitenga anaenda chooni, ndio wakati anaweza kwenda kufanya vitu fulani? Wakati chakula kipo mezani, ni nani katika nyumba yake aniambie hapa hata mmoja? Wakati kimeandaliwa chakula mezani, amekiandaa chakula mezani, anaacha chakula alafu anakwenda kando, anaenda kufanya mambo mengine. Yupo hata mmoja hapa? Nini maana ya kufurahia chakula? Chakula ni kitamu tunapokiandaa mezani na ni kizuri kukila. Neno la Mungu limepoandaliwa liko mezani, sasa ni wakati wa kuanza kupakua chakula cha kimungu. Haleluya. Ni heri ukawa labda uko nje lakini unanisikiliza kwa makini, nitakupenda. Lakini eti uko kule nje, shetani anakupa kazi ya ujinga tu, akupoteze ili usisikie, urudi nyumbani ukiwa zezeta goigoi, uendelee na maisha yako yale ya jana. Haleluya. Bwana akamwambia Musa, mwambie Farao awape watu wangu ruhusa, na huyo ni Mungu wa Waebrania. Wape watu wangu ruhusa waende wanitumikie. Mungu alihitaji wana wa Israeli waende kumtumikia, na jambo la kwanza analolifanya ni Musa kumtumikia. Tunaona wito aliyomwita Musa. Wito wa Musa ni Musa kwenda kumtumikia Bwana. Musa anaitwa kutoka kwenye kijiti cha moto ambacho hakiteketei. Bwana anaanza kusema naye Bwana. Bwana anasema na Musa, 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 mimi nakutuma leo uende kwa Farao ukamwambie 1 2 3. Wito unaanza kuja kwa Musa. Musa anachukua majukumu. Hapa kwenye majukumu inampasa kila mtu ajitambue kwamba nina wajibu gani sasa wa kusimama na kutumika mahali pangu pa nafasi mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kila mtu imempasa kujua wajibu wake. Baba na mama nyumbani lazima wajue wajibu wao. Watoto nyumbani kwenye familia lazima wajue wajibu wao. Haleluya.
Amen.
Ni jambo la msingi sana, la maana sana ukijua wajibu wako mbele za Mungu. Wajibu nimesema ni kazi au jukumu, jambo lolote ambalo mtu anapaswa kulifanya kikamilifu. Neno kikamilifu, nilikuwa sijazungumzia maneno kikamilifu. Yaani unafanya kitu kwa ukamilifu. Kama ilikuwa ni gari unaitengeneza inakuwa nzima, sio unaiacha ilikuwa mbovu. Tunaelewa?
Amen.
Kama ni ugali utupikie ukatuachia uji, huo ni uji. Kama ulikuwa unapika ugali, upike ugali kikamilifu, tuone ugali mezani. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Tunazungumzia ukamilifu. Amen.
Amen.
Kama ulikuwa ni safari yako kwenda Dar es Salaam, basi unapaswa usafiri kikamilifu ufike wapi? Safari yako kufika Dar es Salaam inaitwa kamilifu. Amen.
Amen.
Amina. Sasa nikasema namba 2, wajibu ni kushiriki kikamilifu katika kila jambo linalokuhusu wewe kibinafsi. Amen. Kibinafsi. Kuabudu ni jambo la kibinafsi kutoka ndani.
Amina.
Unanielewa? Kuabudu ni jambo la kibinafsi kutoka ndani. Kwamba leo ninataka nimwabudu Mungu kwa njia hii ya ibada ya maombi. Leo nitamwabudu Mungu kwa kuenda kanisani. Leo nitamwabudu Mungu kwa maombi nyumbani kwangu sababu hatuna kipindi kanisani. Au leo nitaenda kumwabudu Mungu kwa maombi kanisani. Huo ni wajibu. Tunaelewana? Wajibu. Nazungumzia wajibu. Kila mtu imepasa kutambua wajibu wake. Neno kutambua maana yake kufahamu. Kufahamu wajibu wangu ni nini mbele za Mungu. Wajibu wa kwanza mbele za Mungu ni kumwabudu, na ni wajibu wenye kipaumbele sana. Ndio maana ukisikiliza habari ya Yesu na yule mama wa Samaria, yule Msamaria, hoja kubwa ilikuwa ni kuabudu. Sisi tunaabudu kwenye mlima huu, Yesu anasema sisi tunaabudu Mungu kule Yerusalemu. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika Yohana ile sura ya 4 na mstari kama 24 na kuendelea. Hoja ilikuwa kwanza ni kuabudu. Ndipo likapatikana neno linasema waabudu halisi watamwabudu Mungu, watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Haleluya. Kwa hiyo kesi kubwa ya kwanza ya Mungu kwenye maisha yako, kabla hujatatua kesi zingine zozote, fanya kazi ya kwanza ya wajibu wa kumwabudu Mungu. Mwabudu Mungu katika vipindi vya ibada za katikati, mwabudu Mungu katika ibada zilizoamriwa katika ushirika wenu, mwabudu Mungu kwa kumsikia kibinafsi ukiwa na muda nyumbani, kwa sababu Mungu aliyekuita katika neema ya wokovu amekwisha anzisha kazi ya maabudu ndani yako, ameanzisha wajibu wa kwanza ni wewe kumwabudu. Na ndio neno linalopatikana kumheshimu. Ndio utapatikana neno tunamheshimu Mungu.
Sababu nina muda nyumbani, ninaweka muda wa kumwabudu, ninatenga muda wa kuwa na Mungu. Haleluya. Wajibu ni kutambua wajibu wako na kuufanya kikamilifu. Yaani kama mchungaji ninajua wajibu wangu, lazima nijiandae kwa kipindi cha Jumapili, kipindi cha Jumatano, kuna kipindi cha Ijumaa na vipindi vingine vitakavyotokeza pale kwa emergency. Ninakuwa najua kama mchungaji wajibu wangu. Wajibu wangu lazima nikuongoze wewe ufike mahali salama, ufike mahali pazuri, ufike mahali paraha, kwa sababu ni wajibu wangu kukuongoza wewe.
Amen.
Na kama ni wajibu wangu wa kwanza kukuongoza wewe ufike mahali pazuri ambapo unastahili kwenda, ni wajibu wako kunisikiliza na kunitii na kuenenda na yale ninayokufundisha.
Amen.
Wajibu kutoka kwa mchungaji, wajibu unaupokea na kufanyia kazi.
Amina.
Wajibu unafanya kazi mara mbili, unatoka, unapokelewa, alafu unafanyiwa kazi. Haleluya. Ndio maana ya Musa, Bwana anamwambia Musa, nakutuma wewe nenda, kisha waambie wale watu watakapotoka waende wakanitumikie mimi na kunitolea dhabihu. Kwa hiyo kama wajibu wa dhabihu hautoi dhabihu, kwenye wajibu wa dhabihu umeweka pembeni, unacheza mbele za Mungu. Wajibu wa kupiga magoti ama kuja madhabahuni kumwabudu haupo na kumtumikia hakupo. Umesema mimi ni wa ibada tu, nitakuwa napiga pambio makofi na kurudi nyumbani. Wajibu hamna. Enendeni mkawafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundisha kuyashika yote mpaka mwisho wa dahari. Maana yake nini? Ni wajibu umepewa. Haleluya. Wajibu. Kila mtu akitambua wajibu wake, kazi ya Mungu inakuwa nyepesi, inakuwa tambarare, inastawi. Kila mtu akijua wajibu wake. Wajibu wa mchungaji ni kuja hapa na kuangalia, kuhesabu, kutoa hesabu mbele za Mungu. Fulani alikuwepo, alitii katika sheria zako tulizowekeana, alikuwepo. Hesabu. Wajibu wa mchungaji. Kama ulikuja madhabahuni utamkuta mchungaji hayupo, una wajibu wa kuuliza mbona leo mchungaji hayupo? Ni wajibu wako kuuliza, lakini haujatembea, haujaja madhabahuni, haujamtafuta Mungu, haujamtumikia, popote upo tu umekaa kimya. Wajibu wako ni nini mbele za Mungu? Tambua wajibu wako kuanzia leo.
Amen.
Nataka utambue wajibu wako. Nataka niyafunue maandiko hapa muda mfupi. Nataka utambue wajibu wako kibinafsi. Nikianza mimi kibinafsi kujitambua, wajibu wangu ni kuja kwenye ibada Jumapili na nihudhurie, nifundishe. Na mwingine naye atambua wajibu.